Teva Film Production.
Mkuu, mkuu, mkuu. Kwa nini tusimwache hapo hapo? Maana naona hapa kama kuna kamchezo mchezo kanafanyika juu yetu sisi hapa.
Akisituka yuko nje atajua kuna namna ambayo tunafanywa juu yake, lakini hapana.
Lakini mkuu, unajua tangu kaje haka katoto kadogodogo aka kutoka huko, mambo yetu yamekuwa yanaenda vizuri kabisa. Lakini mwanzoni mambo yetu yalikuwa yanaenda vizuri. Mimi naona hapa kuna kitu kinafanyika juu yetu. Inabidi tuwaonyeshe sisi ni wakina nani.
Mkuu, toka lini shaba ikawa almasi?
Ina maana wewe hukulala humu ndani au ulipotoka uliambiwa wafunge mlango?
Zulfa, umepatwa na nini mdogo wangu?
Dada, nimechoka sana. Naomba nikapumzike maana sijisikii vizuri kabisa.
Pole. Asante mama.
Haya.
Ndiko kunipiga mimi kibao. Umetumwa?
Kuwa na adabu japo kidogo.
Unasemaje? Na kuomba uondoke. Ondoka. Nikiinuka hapa nitakuja kukupiga kijiji kizima hicho utanilani. Toka!
Hauwezi kuinuka. Nimekuzuia kama nilivyokuzuia ulivyotaka kumchukua mamangu mdogo.
Nini? Nini?
Komeni kuja kwetu kucheza michezo yenu ya kitotototo. Itawagharimu.
Kwani mdogo wangu imekuwaje mpaka ukatoka nje wakati mlango umefungwa kwa ndani? Si Sofi wala Hafsa anayeweza kufikia komeo la mlango ya juu.
Nina swali nataka kukuuliza ili akili yangu ipate kutulia.
Sawa. Kama unaona kuniuliza ndio sababu ya kunipa majibu, nipo tayari. Niulize tu mdogo wangu.
Dada, nakumbuka wakati ule dada anahangaika kwa ajili ya mtoto mpaka mkaenda wapi sikumbuki. Si ndo akapata mimba, si ndio?
Ndio. Ila sijajua una maana gani kuuliza hivyo.
Naomba uniambie, mimba ya dada mpaka anajifungua ilikuwaje kuwaje kwani?
Kwa nini Zulfa unauliza hivyo? Nini kimekupata?
Nisamee dada kama nimekukwaza kukuuliza. Nitaka kujua tu.
Nisikilize mdogo wangu. Nitakwambia wala usinikasirikie. Kwa nini nisikwambie wakati wewe ni mdogo wangu? Na Mogo ni dada yetu. Zulfa, dada yako alikuwa anaumia sana kwa kutopata mtoto. Na familia ya mumewe ilikuwa ikimsema sana. Ila siku moja alikuja hapa nyumbani na kulalamika sana.
Labda angeweza kutusaidia kwa namna yoyote. Ni bora nife ili niwafuate wazazi wangu kuliko kusimama na kudhalilika zidi na kudhalilika mimi.
Dada, usiseme hivyo. Utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu juu. Na kwa nini unakata tamaa mapema kiasi hicho?
Angalia mpaka leo sijapata mtoto, wakati wewe mdogo wangu tayari una mtoto. Unajua kweli ninavyoumia mimi moyoni.
Najua dada, nakuelewa machungu yako yote. Najua unapitia maumivu gani, ila mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hivyo zidisha dua. Imani ipo, siku moja Mwenyezi Mungu atakusikia kwa namna yoyote ile.
Mungu yupo, lakini kwa ajili ya kuwasikiza watu wengine, sio mimi mdogo wangu.
Usiseme hivyo dada. Najua maumivu unayoyapitia. Mimi nitaongea na mume wangu na tutakusaidia kwa hali na mali. Nina uhakika tutafanikiwa katika hili. Hivyo usikate tamaa, sawa?
Sawa.
Baada ya hapo ikawaje tena dada?
Ndiyo tulimsaidia sisi, mimi na shemeji yangu.
Na mlimsaidiaje?
Tulienda sehemu.
Naam mganga.
He mugabo we.
Eh mugabo.
Kora kora.
Akora nawe.
Tayari nishawapatia.
Bwana, hiki hapa ndo kiasi cha pesa.
Ndio.
Bwana 300,000.
Kwani hesabu kwa sababu unajua dunia imebadilika.
Ah, sio kwa wewe ndugu yangu. Mimi ni mwaminifu sana. Na ukizingatia pesa zimetoka mjini hizo kwa shemeji yangu bwana.
Hapana, tuwezi kumenya mbele ya hera. Unajua hera. Mugabo nitakubona sangaratire kama hajatimia.
Ah, we. Kamburumbuse kazangaratile mwenyewe.
Aisema nakuamini.
Haya bwana. Si kaka mfuko utakatumia au ni?
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kabisa. Unajua na mama watoto saizi akaonepo kwenye kabasha keupe.
Sasa kiongozi, mimi nikuombe tu tufungie kamba huyo ng'ombe tuletee hapa.
Ndio. Basi hamna tatizo.
Ewa, naona kamba ndio hiyo hapo kiunoni.
Hamna shida. Baba.
Jamani, mimi naamini sasa zoezi letu limeenda vizuri. Tumekwenda kwenye asilimia za kufanikiwa. Ewa.
Mume wangu, hivi una uhakika dada atafanikiwa kweli?
Naam, mke wangu.
Maana pesa alizotoa ni nyingi mpaka mwenzio naogopa.
Mke wangu, kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho? Ina maana wewe huniamini mimi? Au unahisi hizi pesa ambazo nimempa huyu bwana mifugo mimi nitapata chochote? Eh?
Sijamaanisha hivyo mume wangu.
Nisikilize mke wangu. Binafsi napatwa na wasiwasi sana na maneno yako. Yaani haya ni mambo ya kunidhihaki mke wangu. Kama hivyo ndivyo, wala haina shida, maana anayelitaka hili ni dada yako. Ukiona vipi tuachane nalo tu. Eh.
Shemeji, mimi ndo mwenye shida. Pesa sio furaha kwangu. Furaha yangu ni mtoto shemeji.
Shemeji yangu, hilo mimi nalijua. Najua ni jinsi gani shemeji yangu unaumia kuhusu mtoto, lakini maneno ya dada yako yanachoma kama miba. Kwa nini iwe hivi? Shemeji yangu, mimi ninachohitaji kutoka kwako ni kukusaidia tuhakikishe unafanikiwa kupata mtoto. Ninachoomba kwa sasa uwe na imani na hichi tunachokifanya. Huko tuendako, imani yako ndiyo mafanikio ya kupata kile ukitakacho.
Sijui nitakushukuru vipi shemeji yangu kama nitafanikiwa kupata mtoto.
Wala hutakiwi kusema hayo shemeji yangu. Fahamu kuwa uchungu wako wewe hata mimi unanigusa kinamna fulani. Nitajisikia faraja sana nikiona mambo yako yanafanikiwa na unapata mtoto. Amini kuwa mtoto lazima utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa kuwa na imani, maana hata mimi imani yangu ipo kwako.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi katika hili na nina imani tutafanikisha.
Hilo ndio lilikuwa neno kubwa la kusema mwanzoni, na sisi tuseme amin. Tuwe pamoja katika imani. Shika shika shemeji.
Haya, puzia uma mara saba. Usiogope, puzia uma mara saba alafu nuia nia yako yote. Nuia uma. Nuia mambo yako yote. Nuia uma. Huyu unaondoka naye. Unanisikia vizuri? Huyu unaondoka naye, unakwenda naye nyumbani kwako. Ukifika unaweka chini ya uchago, yani chini ya mvungu. Weka chini ya mvungu. Unapojihisi tu tayari mimba, basi wewe njoo kwangu haraka ili tuweze kuja kudhibiti isije ikaleta matatizo. Sawa?
Sijui nitakushukuru vipi mama kama nitafanikiwa kupata mtoto.
Wewe usijali. Yaani hapo tayari umeshapata mimba, bado kukamata mtoto.